Nataka niseme kazi nzuri zote tulizozifanya katika maeneo mengine, niombe kwa jitihada zile zile na sapoti ile ile, naomba hapa jiji la Dodoma lisitushinde. Kwa tutavaa njuga kuhakikisha kwamba jiji la Dodoma pamoja na ongezeko kubwa na watu, hii kazi tunaiweza Mheshimiwa Mbunge, na wala haijatushinda. Tulikwenda kwenye kamati tukaeleza pamoja na mazuri, lakini hili jiji la Dodoma lazima tulitupie macho. Nilitoa maelekezo kwamba kila mwezi tutatoa milioni 500. Aaron 500 upate unapata. Piga makofi mengi sana. Hatuna kisingizio.
Gharama ya mradi Mheshimiwa Waziri, DUWASA mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 5.6 na mkandarasi Bard Construction Limited ili kutekeleza mradi huu wa maji safi Nzuguni awamu ya pili unaotegemewa kutekelezwa ndani ya kipindi cha miezi 15. Mheshimiwa Waziri, faida na mafanikio ya mradi huu. Mradi utakapokamilika, Mheshimiwa Waziri, unalenga kuhudumia watu wapatao 123,095 katika maeneo yaliyotajwa hapo juu. Kukamilika kwa mradi huu kutapelekea ongezeko la uzalishaji wa maji kutoka lita milioni 81 tulizonazo sasa hivi hadi lita milioni 91 kwa siku, sawa na ongezeko la asilimia 30 kutoka chanzo cha Nzuguni peke yake. Kwa hiyo ukicombine Nzuguni awamu ya kwanza na awamu ya pili ndio inakupa asilimia 30, kwa sababu kabla ya Nzuguni tulikuwa tunazalisha lita milioni 68, sasa hivi tunaenda kufikia lita milioni 91 ambayo ni sawa sawa na ongezeko la asilimia 30 kutoka kwenye chanzo cha Nzuguni peke yake. Aidha, mradi huu utaleta unafuu wa upatikanaji wa maji katika maeneo ya Nkuhungu, Miganga, Mkonze, Chidachi na Makulu Oysterbay.
Toa maelekezo, tukaenda kuchimba visima vitano Nzuguni A, tukapata maji takribani lita milioni 7.8 kwa kuanzia, na maji yale yalikuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi wote wa kata Nzuguni. Kata Nzuguni ndo kata yenye wananchi wengi kuliko kata nyingine yoyote ya Dodoma, ina wananchi 62,000 na mahitaji ya maji ya Nzuguni kwa siku ni lita milioni 4.2. Kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo wa kuhudumia Nzuguni na mengine yakabaki kwa ajili ya kuhudumia maeneo mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, jitihada hizo hazikuishia hapo. Tumezunguka mimi na wewe, tumekwenda Miganga, tumekwenda Nkuhungu, kote kule ulitoa maelekezo na visima vimechimbwa. Imani yangu ni kwamba kazi tunayoifanya leo inakwenda kutatua tatizo la msingi la mgao wa maji katika jiji la Dodoma kwa kiwango, nikiamini kwamba kwa sababu shughuli hizi zinaendelea tutakamilisha eneo ambalo limebaki.
Tunafahamu mipango mikubwa ya serikali ya kuleta maji kutoka Ziwa Victoria, na sasa Rais amelizia lile bwawa la Farkwa lijengwe. Maana yake ndani ya miaka kadhaa ijayo, pengine mitatu, minne, mitano, tutakuwa tumemaliza changamoto kabisa. Lakini tunaipongeza wizara kwa kuendelea kufanya juhudi ndogo ndogo kama hizi kuhakikisha kwamba tunayatoa maji yaliyoko ardhini ili wananchi wapate maji.